Elekea Nakuru, mtazamaji, tunaarifiwa kwamba kituo cha uongozi na maendeleo hii leo kinazindua rasmi ripoti yake ya uwajibikaji katika serikali za kaunti tano. Na kwa hivi sasa tunajiunga naye Marian Nyambura atujuze mengi zaidi. Marian, kama unatupata vizuri, je, uzinduzi huo tayari umefanyika na ripoti hiyo inamulika kaunti gani?
And to identify the gaps in the practice by county government in facilitating social accountability.
Naam, shukran Lulu. Kufikia sasa bado ripoti hiyo haijaweza kuzinduliwa rasmi, ila kufikia sasa tu ni baadhi ya wale wa maafisa wa kituo hiki cha uongozi na maendeleo almaarufu Center for Development and Good Governance ambao tu wameweza kufika hapa pamoja na wale maafisa kutoka kaunti tofauti tofauti, kaunti tano miongoni mwao ikiwa Elgeyo Marakwet, Laikipia, Kericho, Baringo na Nakuru wameweza tu kukongamana hapa, ila kufikia sasa bado ripoti hiyo haijaweza kuzinduliwa rasmi.
The approach that we took initially was an exploratory one. Whereas we know that county governments are implementing acts and even have public policy aimed at enhancing social accountability, don't know much about the situation at hand in the respective counties. So we wanted to find out what exactly
Tumeweza pia kuarifiwa kwamba kumekuwa na utafiti kwa miezi 3 iliyopita katika kaunti hizi tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba ama kutoa ripoti ama kutoa mapendekezo kuhusu uwajibikaji katika kaunti.
the law provides for this. For instance, public participation department, what exactly happens in public participation budgeting. And so the questions that were developed, the questionnaire that was used were actually how are developed on devolution, that is accountability, and we used purposive sampling.
Kumbuka kwamba ama tumeweza pia kuarifiwa ni kwamba wale kwa niaba ya ama nia rasmi ya ripoti hii kuzinduliwa ni kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu katika kaunti tofauti tofauti ameweza kuhisi kwamba hajatengwa katika maendeleo katika kaunti tofauti tofauti.
Here we targeted county government officers who partake actually in around participation in governance processes, that is planning, budgeting, and even monitoring implementation of government policies and programs.
Na nitaweza tu kuzungumza na mkurugenzi mkuu kwa jina Cornelius Oduor wa kituo hiki cha uongozi na maendeleo aweze kutueleza zaidi kuhusu ripoti hii.
We also undertook review and
Labda unaweza kuanza na jina lako ama kama unaweza, kwa jina ni Cornelius Oduor, labda kama unaweza kutueleza kufikia sasa kaunti ziko katika hali gani kwa maeneo ama kwa uwajibikaji?
support exploratory that was through key interviews and
Asante sana. Kama vile ambavyo umesema, shirika hili letu la Center for Enhancing Democracy and Good Governance tumeweza kufanya kazi na county governments za Nakuru, Baringo, Elgeyo Marakwet, Kericho na Laikipia, hususan kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kuhusika katika uongozi kaunti hizi.
Key informant interviews were done by various officers, in the county government, who the So we signed a protocol targeted the relevant stakeholders.
Hiyo ni kulingana na ile mwongozo wa katiba na vile vile sheria ya county governments kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kuhusishwa katika maamuzi makuu ya serikali za kaunti.
And at this point I can that we had some the fact that counties are at different levels in terms of even often lack of engagement, and so these are things that we were not able to really get on the target stakeholders that we wanted to.
Mojawapo ya mambo ambayo tunaangalia sana sana ni vile ambavyo county ama serikali ya county inaweza kutoa ujumbe ama information kwa wananchi kwa wakati unaofaa, kuhakikisha kwamba wananchi wanajua yale ambayo yanaendelea, wanaelewa sera na vile vile wanaweza kujumuika katika kutoa maamuzi muhimu katika utekelezaji wa county government programs na vile vile kupitia kwa zile budget process.
Nonetheless, we realized that it was important to talk to people and understand their target. And mainly the civil society organizations that are implementing social accountability in the target county. The civil society, while engaging with them, it was based on their stance that they represent the citizens of the and therefore there are no profit for the county government to engage citizens in governance matters.
So tumeweza kufanya research hii ili kuweza kukagua ni vipi county governments zimeweza kuweka mikakati ya kuboresha hiyo hali ya wananchi kuweza kuwa karibu na uongozi huo.
They were not counties that represent through the voice of the We were pleased with their experience around social accountability of
Mojawapo ambao mambo ambayo tumeweza kuangalia ni vipi serikali za county imeweza kuweka structures ambayo inaweza kusupport mwananchi kuweza kuwa karibu na uongozi. Ni vipi mwananchi anaweza kutoa malalamishi katika mambo haya.
We had a peer review and validation meeting that we held here in Nakuru.
Ni vipi wananchi wanaweza kupata information kwa wakati ambao unafaa.
And in this particular forum, we had stakeholders, including county government officers from the executive
So ripoti hii imeleta kaunti hizi tano ili kuweza kujadili na kuweza kuleta ile tunaita learning, cross learning across these five counties, kuweza kujielimisha ili tuweze promote ile tunaita social accountability, kumaanisha kwamba wananchi watakuwa na usemi zaidi katika maamuzi katika county governments.
the target county, the ones who attended, and also representatives of civil society organizations. Again, discussed how government implemented them and gave additional information.
Labda kama unaweza kutueleza, utafiti umefanywa zaidi ya miezi 3 sasa, labda ripoti inazinduliwa leo rasmi.
So, looking at dissemination of information across the county, I realized that
Kama unaweza kutueleza tu kidogo ni baadhi ya maoni zipi ama recommendations kwa lugha ya Kimombo ambazo ziko katika ripoti hii.
Baadhi ya mambo ambayo yameweza kujichipukiza katika ripoti hii ni kwamba wananchi wanahisi kwamba kidogo kaunti hawasikizi.
not all counties have a communication department. The county of Baringo County had a department.
Ndio wanaenda katika hizi mikutano, lakini baadaye wanaona yale kaunti ambayo kaunti inafanya haiambatani na zile matakwa zao.
However, most of the time there are no communication frameworks that structured finance
So tunaimarisha counties waweze kuhakikisha kwamba waweze kusikiza na kuzingatia mambo ambayo yamejitukiza pa kwamba ni kwamba wananchi wanatoa maamuzi, lakini kupitia mambo kama supplementary budget tunaona kwamba kuna kuwa na ile kubadilisha katika ile maoni ya wananchi.
communication in the county. It also emerged that counties actually retrocede in developing a communication policy. Another issue that emerged was that engagement with stakeholders is yet
Mambo mengine muhimu ni kwamba kaunti zinatakana kuhakikisha kwamba zile sera ambazo wako nazo waweze kuziweka katika ile tunaita citizens friendly version, ili watu waweze kusoma na kuelewa kwa wakati ambao unafaa.
in the county. Elgeyo Marakwet County, the Civic Education Department works very, very closely with all the other departments in public participation.
Mara nyingi tumeona kwamba zile kopi za budget zinakuwa ni kubwa mno.
Karibu pages 500, zingine 1000, na hiyo haitoi fursa kwa Wanjiku na ule mwananchi wa kawaida kuweza kuelewa zile sera na kuweza kujumuika katika uamuzi. So tunasema kwamba counties wakifanya zile sera waziweke kwa zile ile vitabu ambayo wananchi wanaweza kuelewa. Vile vile tumesema kwamba tuweze kupea nguvu zile decentralized units. Tunajua kwamba counties ziko na sub counties, tuko na wards na vile vile villages. Kidogo tunaona kwamba bado zile nyadhifa za chini ama zile kitengo cha chini ya county hazijapewa nguvu ambaye inaweza kuhusisha maafisa katika zile vitengo kuweza kujumuisha wananchi. So tunataka kwamba more resources zipelekwe katika zile sub county units za ward na vile vile villages.
Labda swali la mwisho kwako, kama unaweza kutueleza tangu ugatuzi uanze rasmi na tuweze kupata kaunti hizo 47, kama kuna progress yoyote katika maneno ya uwajibikaji katika kaunti.
Ya kidogo tumeona kwamba counties zimeweza kuwa na huu msingi wa kupeleka fedha katika wards. Unakuta kwamba wakati tunafanya budgeting kuna pesa ambazo zinakuwa ring fenced, kama hapa Nakuru County around 30 million ama 25 million zinapelekwa katika county ward level ili wananchi waweze kutoa maamuzi katika zile miradi madogo madogo katika sehemu za ward. Hiyo imekuwa ni nafasi nzuri kwa wananchi kuweza kutoa maamuzi na tumeweza kuona kwamba kumekuwa na maendeleo katika hiyo eneo. Lakini kidogo tunaona kwamba saa zingine hizi pesa ni kidogo na sana sana saa zingine hazitumiki vizuri ama zile miradi haziwezi kuisha kwa wakati ambao unafaa.
Labda kidogo Lulu, niweze kuzungumza na mmoja wa ama afisa mmoja wa kaunti ya Elgeyo Marakwet tuweze kutueleza changamoto ni lipi haswa ili kuhakikisha kwamba kaunti imeweza kuwajibika kwa masuala ya umma.
Changamoto yenye imetukumba kama counties na sana sana kama Elgeyo Marakwet ni kwamba tumejaribu sana kuleta wananchi wakuje wa participate katika maendeleo yao, na kama Elgeyo Marakwet tulichukua jukumu tukaanzisha sheria ambayo inaitwa Equitable Development Act ambayo inagawanya pesa kwa wodi, lakini si kugawanya tu, tuli make sure kwamba pesa haya wananchi ndio wanaamua ni nini wanataka kufanyia.
The county has a Public Participation Act. This is yet to be operationalized, as the 85 earlier. The county also has a County Budget and Economic Forum that's required by law. In Baringo County, there is no County Budget and Economic Forum. By the time of the study, they were in the process of actually establishing one. I don't know whether they've done as at this time.
So tunaweka kwa kikundi. Kama wewe uko na interest kwa barabara, unaweka kwa kikundi ya barabara.
The county also has a Public Participation Act, which is yet to be operationalized.
Kama uko na interest ya health, unaweka kwa interest kwa group ya health.
In Laikipia County,
Jina tafadhali.
Vincent Barto.
the Public Participation Act actually guiding public participation in the county.
Naam, kama ulivyosikia Lulu, ni Vincent tu akiweza kutueleza zile changamoto tu ambazo wameweza kupatana ili kuhakikisha kwamba kaunti imeweza kuwajibika kwa umma.
And whereas the county has decentralized to the ward level, all ward administrators have But this is a challenge that was standing across almost all the five counties.
Pia yule mkurugenzi mkuu Cornelius Oduor akiweza kutueleza zaidi kuhusu ripoti hii ambayo itahakikisha ama itaweza kuzinduliwa wakati wowote ule.
And this actually undermines the ward administrators, even their perception in terms of even engaging with the citizen and participating citizen engagement governance.
Kama unavyoona kwa sasa bado shughuli tu ya kuhakikisha ama kabla ya ripoti hiyo kuweza kuzinduliwa tu ndio inaweza kuendelea kufikia sasa. Ni taarifa tu tutaweza kutayarisha ya hapo baadaye. Kwako Lulu.